Tunaweza tukaangalia baadhi ya sifa za Wakongomani ni kuwa na upendo hasa ndugu au familia, lakini ni kitu ambacho hakipo hapa Marekani kwa sababu ili tujue tabia yako tusubiri kwanza upate hela au ufanikiwe, ndo tujue wewe una tabia nzuri au una tabia mbaya. Hilo ndo swala ambalo tunaliona hapa Marekani, familia ambazo zilikuwa vizuri huko Afrika, watu wanapendana, mke na mme, ndugu wanapendana, wanasaidiana katika mambo mengi. Wakishafika hapa Marekani ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vipo different kabisa, yani unaangalia a lot of things change na watu wanakuwa kama maadui, na hata watoto wanachukua maamuzi ya kutoka manyumbani kwao kuanzisha maisha yao wenyewe, hata kama wajaoa na hata kama hawajakuwa na majukumu mengine. Hiyo inaonyesha kama watoto hawataki kuwasaidia wazazi, na hata hivyo wazazi nao wakipata pesa wanakuwa wanaweka hizo pesa kuwa za kwao, na ndio maana mme na mke wanakuwa wanazozana, migogoro ya nyumba inakuwa inaendelea na watu wanashindwa kuendelea kwa sababu hakuna umoja. Unaona mtu anakaa miaka 6, 7 Marekani, ana familia na watoto ambao wanafanya kazi, lakini hakuna chochote ambacho amekifanya. Ni nyumba hakuna, gari za kufaa au gari za maana nyumbani hakuna, na vitu ambavyo ametengeneza kama kujenga au kufanya vitu vingine, na misaada ya kuwapa watu wengine inakosa, kwa sababu familia nyingi hazina umoja, na pesa ndicho chanzo cha watu wengi kuona labda wameshakuwa juu, na hiyo inaleta umimi sana kwenye familia za Kikongomani. Hapo tunasema ubinafsi unatuponza sisi tusifanye maendeleo, maana tukiungana sisi kama familia tunaweza tukafanya mambo makubwa, au tukiungana sisi kama community, wewe umpende mwenzio na umtakie mwenzio afanikiwe, msapoti kwa kila anachokifanya. Nafikiri hapa Marekani njia ni nyingi sana na nafasi zipo za sisi kufanikiwa.